Ukinipa kilomita milioni 1 za lami ama ukaniambia maisha ya kichaa yaendelee kuwa salama, takwambia maisha ya kichaa yawe salama. Rais anasema hawa wanaotetea haki za watu katika mfumo wa CCM waondolewe. Na Tarimba, mbunge wa Kinondoni, ni Kinondoni Tarimba. Tarimba anasema huyu Gwajima ni mpuzi. Anawezaje akasema mtoto wa rais kwa mfano ingekuwa ni yeye ametekwa ama ametolewa macho, rais angejisikiaje? Huyu Gwajima anajua uchungu wa mtoto. Mpumbavu Tarimba. Mpumbavu. Ndugu zangu, yani Tarimba anasema mtu aliyezaa peke yake dunia hii na mtu mwenye uchungu na mtoto peke yake nchi hii ni rais tu. Wengine wote nyinyi mmezaa kenge, na ndio maana bungeni mmeitwa kenge. Sasa sikizeni nyinyi makenge niwaambie. Nyie makenge nisikizeni, nyie makenge hapo mbele. Nyie makenge meza kuu nisikizeni nyinyi. Kwa nini tunaitwa makenge? Kwa sababu hata mambo yanayohusu maisha yetu, hata mambo yanayohusu maisha yetu, yanahusu vifo vya wenzetu, hatujawa serious kwa sababu sisi ni binafsi. Nchi hii inatafunwa na dhulma, inatafunwa na ubaya kwa sababu nyie wananchi nyie mmechagua kuwa binafsi. Mnaogopa kuchukua hatua madhubuti, na ndio sababu utasikia hata msajili anatishia kufuta Chadema, msajili anaondoa viongozi wa Chadema, sio kwa sababu sisi tuna makosa, ila ni kwa sababu nyie mnafikiri sisi tunacheza kidalipo. Huyu ni rais wa nchi, huyu ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Gwajima ameongea hoja za msingi, anasema katika kipindi cha miaka mitatu minne wakurugenzi wa usalama wa taifa zaidi ya watatu wameondolewa. Anasema watu wanatekwa, polisi haichukui hatua. Anauliza hao watu wanaoteka watu na polisi hawachukui hatua, hao watu chini yake juu yake wako nani? Nimeona Zanzibar amekufa shehe mmoja ameokotwa huko Pemba huko, sio? Nimeona alikuwa ni mjukuu wa nani? Mjukuu wa Mufti, ameokotwa Zanzibar huko. Sasa nyie mlioko hapa, nimalizie. Nyie mlioko hapa, hasa Waislamu, kuna kampeni chafu inapita kwenu kwa msikitini, na alianza hali yapi kule Singida. Mnaambiwa Islam ndugu yake Islam. Sikiliza, haki ndugu yake haki, haki ndugu yake haki. Kuna mashehe wamenyongwa, Shetani ameandika au mashehe walionyongwa sio Wakatoliki. Sisi Waislamu na Wakristo nchi hii, siku mkiacha kugawanywa kwa udini, na hiyo kazi inafanyika sana sasa. Hebu niambie, Katoliki wanatoa tamko na kutaka tume huru, unashangaa kuna mashehe wanainuka kupinga kwa sababu hao Katoliki washenzi. Nimeona shehe mmoja Dar es Salaam kule anasema atakayemnyoshea Mama Samia kidole anaitwa nani shehe? Alisemaga yani Magufuli ni Yesu. Nani anaitwa shehe? Anasema atakayemnyoshea Rais Samia kidole aparalyze. Sikiliza, huyu shehe mtanikumbushe mwisho. Haifiki Disemba huyu. Haifiki Disemba ataparalyze huyu. Haifiki Disemba huyu. Haifiki Disemba. Rais Samia, ndugu zangu, Rais Samia ni rais wa nchi, sio mama yetu, sio shangazi yako, sio bibi yako. Hichi kieleza mama, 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 sio mama yako. Rais Samia akikosea ataambiwa kama rais wa nchi. Wananchi wamemwajiri ili afanye kazi kwa mujibu wa sheria na katiba. Hatuna kizuizi chochote cha kumwambia rais akikosea, tutamwambia.